Zetu. Ah, bana niko na nguli. Gwiji. Tunadebedesha.
Eh, tunadebedesha.
Bana, Jayara ni moja kati ya brothers ambao kwa asilimia kubwa sana wametu inspire vijana, hata kama wengine hawatasema na nini, lakini watu ambao tumekuwa inspired na yeye tukiwa chuo tunamsikiliza anavyotangaza na nini mpaka tumekuja leo tunafanya naye kazi.
Bwana.
Yes, ndio mkubwa.
Acha.
Kula maua yako mapema kabisa.
Asante, asante bwana, asante.
Kuna mtu anaumia sana pale.
Eh.
Sasa mkubwa, kwa experience yako ambayo umeshakuwa kwenye game ya utangazaji kwa muda mrefu, mimi natamani kupata maoni yako kwa maneno matatu tu.
Sawa. Sawa.
Nakutajia majina ya wasanii hapa Bongo, afu unaniambia kwa ufupi unamuelezeaje huyo mtu kwa wewe kama mtangazaji, lakini pia mdau ambao umekuwa muda mrefu sana kwenye muziki, si ndio?
Sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Professor J,
MC bora wa muda wote.
Fid Q,
Q mtunzi bora.
mtunzi bora. Afande Sele,
Afande Sele mwandishi bora wa zama zake.
mwandishi bora wa zama zake. Kuna J Mo,
Jmo ni mwandishi bora wa story.
storytelling. Vipi kuhusu Nura?
Nura ni rapper mwenye flow nzuri.
Okay, namwacha nani hapo? Solo Thang,
Solo Thang ni rapper mwenye sauti nzito yenye ushawishi.
Nikki Mbishi.
Nikki Mbishi ni critical thinker.
Okay, mtu wa kuwaza nje ya box.
Yeah.
Nikki wa Pili.
Nikki wa Pili ni msanii anayeweza kuzungumza maisha yake.
Okay,
Hapo kidogo nimezidisha maneno hapo.
sawa. Kizazi twende nani? Lunya,
Lunya ni rapper mkali anayejiamini.
Motra.
Motra ni rapper ambaye anabadilika badilika kwenye kufanya kazi.
Okay, vipi kuhusu Alikiba?
Alikiba ni mwimbaji bora.
Mwimbaji bora.
Mwimbaji bora.
Barnaba,
Barnaba ni mwanamuziki bora.
Jay Melody.
Jay Melody ni mtunzi bora katika waimbaji.
Okay, Marioo.
Marioo ni msanii bora. Naomba nieleweke, msanii yani sawa.
Sasa tuna maneno matatu tu. Hebu basi, hebu niambie kuhusu Marioo.
Sanaa yake anaweza akainyumbulisha.
Okay.
Ni msanii bora.
Aha. Tumemtaja Alikiba, Mbosso.
Mbosso ni mwimbaji mwenye ushawishi.
Okay.
Yeah.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz ni msanii anayejua vizuri biashara.
Okay. Biashara sawa. Fanya hivi. Kuna Professor J na Fid Q. Si ndio?
Yeah, okay.
Unatakiwa uondoke na mmoja hapo. Wewe unaondoka na nani?
Katika engo gani kwanza?
Ya muziki generally.
Prof.
Kwamba mimi yani huyu hapa mimi naondoka na huyu kwa vyovyote vile.
Prof. Prof. Prof.
Okay?
Prof, yeah.
Sawa. Swala la mwisho. Natamani kusikia kutoka kwako. Wewe ni mdau wa hip hop pamoja na kwamba na mdau wa muziki, lakini mdau wa hip hop. Wewe haikukati kuona kwamba kila zinapotokea zile top 5 si nini ya list za wasanii haukutani na majina ya wasanii wa hip hop?
Ile haijawahi kunikata kwa sababu wanaozungumza vile Tanzania huwa hawamaanishi kwamba tunatakiwa tuwaeke watu wa hip hop ndani yake.
Okay.
Ndio maana unakuta mijadala inayowahusisha watu wa hip hop siku zote imekuwa ni migumu kidogo, sio mepesi. Unajua Bongo Flava ni nyepesi sana, Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo, Rayvanny, si unaona anapopangika, alipangia top 5 ya MC bora.
Marioo.
Achana na marapa ma MC, achana na marapa microphone controllers ambao wanaweza wakasimama wakajenga hoja zikakaa.
MC. Itakuwa ni kipengele.
Sasa ndio maana unakuta hii mijadala hii haiwahusishi, kwa sababu ukishamtaja mtu tu pale huku chini comment utazisoma vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vipi kuhusu nani? Rap, muziki wa rap generally ni muziki ambao ni wa kujigamba na moja ya zile ngome za muziki kwa maana ngome za hip hop, unaambiwa hizi mambo ya kudisiana ni vitu vya kawaida.
Rap battle.
Yeah, yes, ni vitu vya kawaida kwenye muziki wa rap. Lakini kuna baadhi ya wana hip hop ambao wanafanya huo muziki wanapodisiwa, feedback inakuwa tofauti.
Wewe unaweza kuielezea vipi hii kwamba wanasahau misingi yao ambao ni ndio inavyosema, au wanaochanana sometimes wanachana vitu personal vinawagusa?
Unajua, kwa rap kama culture Afrika bado ina space ya kufanya kazi, lakini kwa nchi kama Marekani kama culture ina maeneo machache sana ambayo inaweza ikafanya kazi. Maanangu ni nini? Yale mambo ambayo walikuwa wanayapigania wa Marekani yale, tusinyanyaswe, tusifanyiwe ukatili, yapo ndio, lakini sio katika level ambayo alikuwepo miaka 70 mpaka 80 90 katikati. Lakini sisi kiafrika bado tuko na gap kubwa sana ya kuzungumza bado na viongozi wetu kuhusiana na mambo mengi katika jamii na vitu vingine kama hivyo. Kuna maeneo bado, ndio maana unaona hata ukilipia umeme kuna hela mwisho wa mwezi huwa wanakata ili wakalipie michongo vijijini. Kwa hiyo bado tuna hiyo room ya kuweza kukumbushana kwamba kuna mambo haya na haya na haya. Sasa katika jamii hiyo ambayo bado ipo katika mazingira hayo, kuna baadhi ya mambo yakizungumzwa mtu huwa anachukua personal.
Okay.
Especially mambo yanayohusu familia, mambo ambayo yatakayohusu mahusiano mke au mume, mambo ambayo yatakayokuja moja kwa moja yahusu sana sana ni kifamilia au jamii ya mtu anapotoka, mazingira yake yale na nini. Na alisema Afande Sele Yoteni akawa anamchukia sana, unajisifu una nini wakati kwenu jumba la udongo. Kama unakumbuka, nadhani ni kwenye Darubini Kali. Maneno kama yale huwa yanaleta shida. Kwa hiyo kama ingebaki kwenye rap battle, ingebaki kwa maana kwamba mimi ni mkali kuliko wewe au niwezi na chana sio na nini,
Uniwezi kwa mistari, uniwezi kwa flows.
Yani ingebaki katika hiyo njia, sidhani kama kuna watu wange complain kuhusiana na ambacho watu wengine wanazungumza. Lakini ni kitu ambacho sasa hivi kinaenda kwenye familia. Unakutana na mtu anakuambia kabisa kwamba bana, unajua yule fulani mimi ndo alinichangia hela nikaenda studio nikafanya nini, jamaa kabisa. Hata ukitazama, achana na wabongo, hata ukitazama Marekani, vifo vingi ambavyo wanakumbana navyo vijana wadogo wanaofanya muziki wa rap ni kutokana na diss track, sio battle.
Okay.
Cassidy anafanya battle kwa zaidi ya mwaka kama wa 20 hivi na sasa hivi, lakini je, kuona Cassidy amekumbana na changamoto kama hizo? Na kwenye battle watu wanasemana maneno makali sana, kama wanafuatilia battle za watu wa Marekani. Hata Tanzania rap battle wanafanya kina Mteganda, wanafanya kina Kado Kitengo, kina Toxic Fuvu. Ujue kumuona Fuvu kama mind kama Mteganda, au watu kama kina Dunga Mawe, sijui unanielewa, au Zila na marehemu Zila na Nikki Mbishi.
Yeah.
Ujue kuona kama kuna siku yote walikuwa wana kwa sababu ile ilikuwa ni rap battle, lakini zinazoandikwa sasa hivi zinakuwa ni diss track.
Kimbishi.
Mara nyingi sana diss track huwezi kuchagua silaha ukiwa vitani, ni kama vita ya mashairi.
True.
Watu wanatumia kila mbinu ili kuweza kuudidimiza upande wa pili.
Kuhakikisha mtu ana win kwenye nafasi yake.
Hiyo ndo inaamsha hisia za watu.
Okay.
Yeah.
Bana mkubwa. Big time.
Haina noma mwana.
Next time kuna jambo pia usisite.
Haina noma mwana, pamoja sana.